Mtazamaji wa DTV. Ngoja mama Zawadi, kama unamuona Zawadi huyo. Zawadi, afungua mzigo basi. Mzigo wenyewe nimekuletea wewe. Au je, mbona unalinga sana mshikaji wangu wewe? Eh? Eti fiskali. Mkie. Zima. Kwenda shule. Shule watu wamefunga nasikia eti. Eh? Wamefunga. Wewe uendage shule nasikia. Bado hujaanza. Eh? Angalia basi huku mrembo jamani. Sasa Zawadi, mbona hizo nywele unyoi?
Oya mama.
Mama ana nini sasa?
Hataki.
Ataka unyoe nywele? Ataka usuke? Na yeye pia ataka usuke au? Eh? Hutaki kusuka? Unataka unyoe? Basi nitamwambia mama akunyoe sawa? Kwa kuwa hutaki kusuka, si ndio? Ah, sawa. Nani? Love iko? We Love wewe. Ah, maraba. Samia. Samia mambo. We nini Samia unalialia ovyo ovyo? Unalia nini? Mwangalie mtoto italia. We nini? Ki? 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 Ah, twende nyumbani. Huyu maraba. Twende nyumbani kule. We Love, umefunga shule? Matokeo yako yametoka? Ya kufunga shule.
Bado walimu wametuambia tuende tukaangalie matokeo.
Kwa mbona kwani hujaenda mpaka leo?
Lako nataka niende Kibiliko kwa bibi.
Fanyaje na bora kuenda kuangalia matokeo. Si ungeenda kwanza kuangalia matokeo yako ungejua umepata ngapi, ukienda Kibiliko huko nafsi yako kidogo imetulia au? Eh? Eti. Eh?
Naenda kesho.
Mpaka amefundisha shoga.
Tumeambia hivi la tano na la nne na la saba na la pili na la sita hatufungi.
Eh? Amfungi shule. Wenyewe kesho mnaenda shule. Kwa nini leo sasa mmepumzika?
Tuko tunaenda, bibi kasambia hivi twende tukamsalimie.
Ah, sasa mbona mpaka sasa hivi mjaenda kumsalimia bibi na mpo hapa mpaka sasa hivi?
Tunaendaga saa 10.
Saa 10 ni karibu na hapa. Hivi pale chini hamna maji mengi? Darajani. Hamna maji mengi. Wewe ukiendaga shule unapitia gapi?
Sisi tunaenda tunapitia kule kwa damu wa damu.
Na mwanadamu. Ah, sasa twenzetu basi. Umependeza shoga na gauni lako kama bibi harusi. Jamani. Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa mama Zawadi na lengo la kuja huku. Juzi nilimpa mtu wa kutengeneza mlango, lakini pia nilimtafuta mtu kwa ajili ya kutengeneza waanze kutumia choo kile na mama Zawadi. Ah, mama Zawadi, unataka ukate mlima nini? Eh?
Maji yananipa hasira.
Maji yanakupa hasira? Ndio maana ina maana ukifanya hivyo unazuia maji au?
Kwa hiyo yaani nataka nifanye hivi nipate njia ipate nani yale maji yapate njia.
Ah, kwenda maji ina maana hayana njia.
Hayana njia. Kwa hiyo mengi yanaingia ndani.
Aba vipi? Ah, shosho. No, unakimbiza. Ni wewe mwenyewe umeukata huo? Ah, we hamna. Umeona Zawadi ananifinya, anambia hapana nimemsaidia. Uko poa lakini? Wewe ndio ulibeba nani? Nini kifusi? Wadai shinga? 10,000. Eti mama Zawadi kweli?
Hawa wanadai 10,000.
10,000?
10,000 na 10,000 hiyo walichukua mchanga mwingine kama debe 5.
Shika 10,000 yako. Hapo si hatudaiani. Mimi nikikwambia nakuja kweli, siwezi kukuyayusha, sawa? Jana sikuja, unajua kwa ajili ya nini? Mvua ilikopo kubwa sana. Mvua ilikuwa kubwa ndio maana sikuweza kuja. Na wewe Zawadi jana ulifanya nini kupe hela yako? Ulibeba nini jana? Mshamba tu wewe kubeba kitu. Vipi hali?
Safi, si nzima tu.
Mzima. Mafundi wametengeneza.
Mafundo amejenga.
Sasa mnaanza kutumia choo. Mnaanza kutumia.
Tushaanza kutumia tu, tushatumia.
Basi ngoja basi tuingie ndani tuone. Mtazamaji wa DTV, nilikwambia jana mafundi walikuja wakatengeneza choo. Kama unaona. Hii nani ndio ilibakia simenti? Mbona bakia nyingi hivyo?
Hawajamaliza.
Kwa nini bado hajamaliza kuweka plaster?
Hawajaweka jana mchanga si ndio ule pale bado hawaja.
Ah, ndo ule. Ah, haya. Fungulia watu waone. Jana tulikuwa tunaweka mlango chooni kwa mama Zawadi. Hela nayo ilikopo sio nyingi sana, kwa tukaweka mlango wa nini? Wa kawaida tu. Kwa ina maana hapa mpaka mafundi Walikuwa wanapiga plasta. Kama unaona huko walikuwa wanapiga plasta. Hayo wamepiga plasta kote kwa ajili tu watu wakiwa wanaoga maji yasiwe yanaharibu ukuta. Mama Zawadi naye msafi. Usikia niwe nakuja. Wacha kimeng'aa hivyo mwanamke.
Hamna. Hamna.
Eh? Ya hapo kidogo afadhali, umeona? Ukiingia chooni kidogo mlango unafunga, mtu unaweza ukaoga ukafanya kila kitu inakuwa. Sasa unajua ubaya wa choo cha ndani Mama Zawadi kilivyo, cha kwanza kinahitaji sana usafi. Unaelewa hilo? Choo cha ndani kinahitaji usafi wa hali ya juu. Hapa inabidi ufanye mpango ukanunue dawa nini ya chooni, umeelewa? Ehe, mradi huo unaweka dawa chooni. Asubuhi watu wakifanya usafi, hakikisha mtu akienda kufanya usafi, alafu pia inahitaji maji mengi. Mwambie watoto wakiwa wanaingia chooni wanamwaga nini? Unatumia nini? Hiyo eh? Mmenunua wapi?
Kuna mdada mama mmoja anakopesha kopesha.
Hiyo dawa. Shinga 1000.
1000.
Nini nzuri?
Hii ni mzuri sabuni.
Inatoa harufu pia chooni eh? Basi ni nzuri. Unaona sinki ilivyokuwa jeupe hilo? Unaambia tu watoto wako wanajitahidi kuna nini, sawa? Haya. Nani sasa? Nani? Zawadi. Fungua basi mfuko kwanza. Fungua basi shoga. Shoga analinga huyo. Alafu nimepata mume anasema anataka kuoa. Hutaki kuolewa? Kwa nini hutaki kuolewa?
Lakini leo anazungua.
Eh?
Mbona anazungua?
Ukiolewa utasumbuliwa. Na nini unasumbuliwa sasa?
Eh?
Utasumbuliwa na nini?
Ila.
Hela. Pia anasumbuliwa hela. Hata si mwanamke. Mwanaume si anatakiwa alete hela. Ah, Zawadi. Ah, fungua basi mfuko. Fungua mfuko, chagua unaitaka wewe. Ukitosheka afu unawapa na wenzako. Acha fungua. Chagua moja moja unaotaka wewe sasa hapo. Hiyo haikutoshi. Inakutosha? Zawadi. Kweli? Weka pembeni hiyo yako. Toa hilo gauni la juu, litoe hilo. Hilo mpe dada. Hebu chukua hilo gauni. Huyu hapo. Huyo kwanza. Hebu tuone, hebu wako linakuchosha. Likunjue hivi. Nakutosha wewe au linamtosha Bishosti yule kule? Nani? Navyokujuaga wewe unaga roho mbaya maskini. Unampaga love. Alafu chukua. Bishosti love. Haya. Haya, fungua basi vingine si viko hapo da Zawadi na wewe jamani. Ah, nimesahau kagauni kwa kadogo dogo kasamia kalingemtosha kale, nimesahau. Unajua hiyo nini? Eh? Inaitwa mwanamke nyonga. Aya, weka pembeni basi hiyo. Sijui ataivaa nani. Aya, fungua nyingine. Wow. Futa basi kama una nguvu. Zawadi. Sema umependeza shoga na hilo gauni lako. La mama wapi? Kunjua sasa uone na nani? Namtosha nani hilo? Zawadi, namtosha hilo Zawadi. Hebu. Wow. Pieces ndio hii sasa. We! Aweka pale pembeni. Na hiyo taiti ya dada nice. Kama sio ya dada basi ni ya mama. We kutoshi ndugu yangu, tuweka pembeni. Haikutoshi Zawadi hiyo. Sawa? Haya, weka tu hiyo pembeni. Baadaye watachagua. Ukiona Zawadi anatoa nguo inakutosha, chukua wewe. Hilo litakuwa kama sola dada bahati. Hebu liweke vizuri basi. Hilo wewe alikutoshi Bishosti. La nani hilo? La huyu eh? Hebu angalia linakutosha, chukua. Liangalie, lipimishe kwa nje tu. Mpe Zawadi sasa ajaribishe mwenzako. Alikutoshi? La ai Aileen. Angalia lingine. Zawadi kamchina jamani. Ishosti Zawadi. Wow. Ehe, hapo sawa, weka pembeni. Utazikumbuka nguo zako kweli?
Haya. Ah, hiyo haikutoshi, hiyo tight haikutoshi. Haikutoshi dada. Mpaka uhakikishe. Weka hapo. Ah, gauni zuri afa alikutoshi maskini. La Aileen lo, na aliweke pembeni. Iko chako Bishosti nice. Sasa mimi nijua unasoma bwana, nikakuletea hilo la shule bwana. Kumbe mtu mwenyewe usomi eti. Haya, umeona nguo? Umezipenda? Ongea basi kutoa sauti. Eh?
Asante.
Umezipenda eh? Eh, uanze na wewe shule au kashaanza shule? Bado hajaanza. Uanze shule, ushakuwa mkubwa wewe, sawa? Au hutaki kwenda shule? Unataka? Unaogopa wale watu wasije wakakusumbua tena? Eh? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nikuja leo kwa Mama Zawadi, lakini pia kama nilikuonesha tulikuwa tunatengeneza choo. Sasa hivi choo anaanza kukitumia. Kwa hiyo yote kwa yote ni jambo zuri pia kwa kuna watoto. Wewe umefunga shule? Uko form ngapi sasa hivi uniambia?
Form 1.
Form 1. Aha, na mama unaenda lini shuleni?
Jumanne.
Wewe unaenda shule. Umefanya mitihani hivi ya kufungia shule?
Eh.
Umeshapewa?
Bado.
Ukifungua ndo unaenda kuchukua?
Eh.
Haya. Au wewe muongo wewe.
Tuwepo miwili.
Umepata ngapi mimi?
40 na 48.
40 chini ya ngapi?
Asilimia.
Asilimia ngapi?
Asilimia tu wanaeka.
40 asilimia, si ndio? Kati ya ngapi?
40.
40 kati ya 40. Kati ya 50 au 100. Umeona mpaka mdogo wako anakwambia.
50.
40 kati ya 50. Na ile mingine tuko miwili, mmoja umepata 40 kati ya 50 na mwingine
48.
kati ya 50.
Eh.
Kumbe shoga yangu na akili. Basi leo nikiondoka nitakupa hela ya shule, sawa? Nihakikishe unapata na hela ya shule. Haya dada, mambo. Jamani, Samia mambo. Samia. Auzu naye kanuna. Samia, mbona umenuna hivyo? Cheka na mniangalie hilo jicho. Samia. Samia. Mambo. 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 Haya, Mazadi. Mimi naenda, nilikuja kukuona, lakini pia kingine nilikuja kuhakikisha kwamba kazi inaenda. Fundi haja kuachia maagizo yote kama nikija?
Hajaacha.
Hajaacha yote. Maana ni sijui alikuwa na 7,000, sijui 7,000, 5,000. Na alikuwa na 5,000 ndio ile ambayo ilibakia kwa ajili ya kumalizia kazi yake. Basi hakuna shida. Basi twende huku na mzigo wako nataka nikupe. Mtazamaji wa DTV. Vipi yale mambo tena hajakurudia ya kuanguka anguka nini?
Yale mambo hajanirudia. Ila yule bibi kuna sehemu niliendaga kusuka kokota kokoto akawa akaniita.
Hajakurudia tena. Ile bibi.
Akaniita. Mama Zawadi, Mama Zawadi njoo. Nikamwambia, sasa mimi nageuka ananiita yuko wapi? Nageuka namkuta yeye. Ananiambia njoo nisuke. Mimi kunyanyuka siwezi, mguu wangu mbovu kuja kwako. Nikamwambia subiri basi arudi mwanafunzi anishikie mtoto nitakuja.
Takuja.
Ndio sijaenda tena baba.
Mpaka leo hii. Alidhani ule ubaya uliomfanyia umeusahau.
Sijajua mwenyewe. Sijui ndio hivyo tena mwenyewe kaona labda yamepita, sijui kajua vipi. Kwa sababu tokea siku ile hajakanyaga kwangu na mimi sijakanyaga kwake mpaka leo.
Mpaka leo hii. Haya bwana, mimi bwana nilitumiwa pesa lakini nikaambiwa nyingine nikuchukulie chakula. Sasa ya matumizi ya nani ya nini ya ujenzi yalichukua pesa nyingi sana. Kwa hiyo pesa iliyobakia ni hii hapa. Hii uta na hii na hii hapa tena nyingine, na hii na hii hapa tena nyingine. Hiyo utanunua sawa. Kama chakula utanunua sawa, utaweka ndani kidogo watu wapate kula nyumbani sawa. Utanunua vimarage, viunga, vimchele bado upate chakula sawa. Unaambia nini watoto wanakutazama hapa? Watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV unawaambia nini?
Watoto wanaeleza kwa kweli nawashukuru, nawapa asante na pongezi zao.
Sasa hakuna shida. Haya bwana, basi mimi naenda. Ngoja nikuache mradi tu niweze kwenda. Nadhani tutawasiliana.
Siku nyingine, sawa? Haya, mtazamaji wa DTV, mimi naondoka. Sasa jamani, mimi naondoka. Ah, nilikwambia nakupa hela nini? Ya shule. Sasa hebu ngoja niangalie. Wanaosoma ngapi? 1, 2. Ah, Zawadi akasomi. Achana na Zawadi, mshamba tu, sawa. Hiyo shilingi ngapi? 5,000, sawa. Utagawana na nani? Na mwenzako. Umeelewa?
Mm.
Eh? Ujitahidi usome, sawa?
Eh.
Kama mtoto mzuri.
Mm.
Wewe ndo dada mkubwa hapa. Ukisoma kwa bidii utamuokoa mama, utamuokoa na wadogo zako wengine, sawa?
Ndio.
Utamuokoa pia na Bishosti Zawadi. Sawa?
Ndio.
Sawa. Na mimi naondoka. Unaambia nini watu?
Asanteni, awasaidie na wengine.
Ah, sawa, kuna shida. Shogangu Zawadi, unaambia nini watu? Angalia basi huko. Naye tangia alivyojiona piskali analinga.
Anaongea kidogo kidogo.
Sema basi Zawadi.
Sana kuja anakuuliza mara mbili. Mjomba kaja.
Wewe si unaniulizaga mimi mjomba, mjomba kaja. Nikija unafanya malingo.
Mjomba kaja.
Niambie basi Zawadi. Asanteni basi. Yaani huu mfuko wangu nikunjie basi tuondoke. Niweke pale kwenye pikipiki mimi niondoke zangu. Sawa? Zawadi, mimi naenda.
Haya.
Naenda kule na ni wapi kule? Majoe ndo naenda. Mdogo wangu unapiga mpaka wapi? Mpaka nyuma.
Yaani hapa kama kuna shimo fulani. Kwa hapo ndo anamwaga maji mengi.
Ah, ina maana huu mchanga na ujaza hapa.
Ah, mchanga anaubeba wanaondoka nao.
Anaupeleka?
Huo lazima utoke.
Anaupeleka wapi?
Huo mwingine kama akishindwa utabaki. Mimi nitausombolea, nitausogeza kule.
Kwani ina maana hapa anachimba, ina maana njia ya maji ipatikane au anachimba ufanyaje?
Njia ya maji patikana.
Ah, njia ya maji ipatikane. Ah, sawa, kuna shida. Inaenda. Basi mdogo wangu endelea show kazi kazi, sawa? Malipo si tayari? Ah, sawa, utaongea na bosi Mazadi. Mazadi bosi mkubwa huku mtaani.
Mimi kamwambia